Pasi milioni.
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Baba mbingu na nchi. Tumeanza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kinyonge.
Ado football ndo football ndo football, lupaso kama lupaso, tumeona, tumejipapatua, tumepambana kwa jasho na damu. Matokeo mara nyingi kwenye mashindano kama haya ala kwako angalau at least upate alama tatu, lakini matokeo sio rafiki. Tumepata alama moja, tulipata goli jamaa zetu, baadaye wakaja wakachomoa. Kwangu mimi matokeo hayakuwa rafiki, lakini ndio football. Mchezo wa football una matokeo ya kikatili. Sina jinsi, nikiwa kama mzee wa mipasi milioni, sikulizika kivile.
Performance ya kikosi umeionaje? Namna ambavyo mwalimu alianza na staili nyingine ya viungo wengi katikati, umeona Che Malone pia akicheza katika eneo hilo.
Kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, tulianza vizuri mchezo wa kusomana na wao vile vile, isitoshe nao walicheza vizuri, tukawa tunawasomana. Baadaye game kidogo, kipindi cha pili ilibadilika. Ilibadilika baada nilivyoona Che Malone baada alivyotoka, nikaona kati kidogo kama hapajatulia ile kisawasawa. Wenzetu wakafanya sabu zao, wakaja kwa kasi. Baadaye alivyotoka Kibu ndo kabisa mambo yakazofolo, lakini ndio hivyo, aliyokula amekula alama, nimepata alama moja, lakini matokeo ya kuwa rafiki. Na mara nyingi mimi huwa nazidi kuambiaga watu, ujue mpira wa miguu sasa hivi umebadilika sana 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 sana. Ukijituma kwa malengo lazima utapata matokeo sahihi. Na wengi wanaweza kuniona mimi labda kama niko tofauti sana. Mimi nafuatilia sana football. Mashindano ya klabu bingwa nimefanya, hatukuanza kucheza leo Simba Sports. Na nikiangalia tu uchezaji, sijui wachezaji wangu bado hawajani confuse, yani nikawa hawajanishawishi bado, ile kuchangamka bado hawajachangamka ile.
Hawajakushawishi bado. Unadhani shida ni nini sasa kwenye hilo la wachezaji kutokushawishi au kuchangamka?
Hayo yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, afu nawashukuru sana mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu. Niliwaomba nikiwa kama mzee wa pasi milioni waje uwanjani waisupport timu yetu. Kwa kweli wamekuja kwa ile level niliyotaka mimi, ni level ya kutosha, pamoja matokeo kama mechi ile tulipoteza na mtani, nyingine tukatoka sare na Namungo, nikitegemea kwamba labda watakuja wachache kivile. Nimeona watu wa mpira leo wamekuja na walikuja wengi sana. Mashabiki kama mashabiki, sisi tulitenda haki, lakini sisi kazi yetu ni kushangilia na kushabikia, na kama mlivyoona mwanzo mwisho leo tumeshabikia, lakini pale kati tumewachia wachezaji wetu. Nafikiri wenyewe tumeona uchezaji wao, performance yao, uchezaji wao. Naendelea tena kusema bado sijalizika nayo mimi mzee wa mipasi milioni. Nimezoea sana kuhesabu mipasi, uchezaji wa wachezaji wangu bado sijalizika nao kivile. Na ninavyoona nikiwa kama mzee wa mipasi milioni, ifike wakati sasa hivi naona kwenye dirisha dogo kuna baadhi naona pale watatusamehe.
Pango
Yani haina ujanja, haina ujanja, haina ubishi. Naona kabisa kuna baadhi ya wachezaji pale kidogo watatupisha, kwa sababu haiwezekani. Simba tumezoea burudani, tumezoea mpira mkubwa, mchezaji apambane, mchezaji ajigonge. Kwa sababu wachezaji wetu, ujue asikudanganyeni mtu, wachezaji wangu mimi wanakula mshahara mkubwa sana. Wanapata kila kitu, mabonus, bonus, mama sijui malupulupu, madikodiko, minyama nyama, kila kitu wanapata. Yani wanathaminiwa kwa hali na mali. Viongozi wetu wanajitahidi sana kuwathamini, lakini ni wao wenyewe watu wachezaji wangu wanashindwa kuelewa kwamba sisi tunapitia machungu ya kiasi gani, kwa sababu mashindano ya kimataifa ni target kwako upate matokeo. Kweli ni mashindano ya klabu bingwa, ni mashindano magumu, na ukitaka ujue kabisa ugumu wa mashindano waulize tu watani wetu waliowakuta jana kule, wamechezea miguu ya bajaji. Kwa hiyo ndio ukae uelewe kabisa.
Sasa hivi hamchekani eh?
Hapana, tuchekane kwa lipi sasa?
Jana kama mlikuwa mnafurahia.
Wao walikuwa wanasema klabu bingwa wanaiweza. Matokeo yake ndio wale wakawa wanachukulia kwamba sisi tunavyoingia robo robo zile robo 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 miaka robo miaka robo, klabu bingwa si masiala, ukiingia kichwa kichwa unakula za kutosha hizi hapa. Wamechezea miguu ya bajaji ndio ile pale. Na mimi kama mimi nikiongelea timu yangu, wachezaji wangu tu wabadilike, wapambane, wanatumiza sana kwa kweli, wanatumiza sana. Kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli hawanitendei haki.
Kwa mwendo huu hata robo mtaiona kweli?
Tutaiona, tutaiona, tutaiona. Na naendelea tena kusema mnyama Simba katika asilimia 100, asilimia 75 wana struggle sana. Sisi tunacheza kimbinu zaidi. Tunacheza kimbinu zaidi. Tumetoka kipindi kile tukiwa tukienda kwa wenzetu tunakula mkono huko, tunakula mkono, tushatoka sisi kule. Kwa hiyo kama hivi unavyoona ASEC sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Wanajua mpira unachezwa vipi, wana spidi ya hatari. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe wachezaji wetu wakichangamka vizuri, Huku tukimtanguliza Mungu wetu, inshallah tutafanikiwa. Mengine nawaachia sana wachezaji wangu na mwachia Mungu wangu.
Ujio wa kocha mpya ambaye ana CV nzuri, amechukua Super Cup, amechukua Confederation mbele ya Young Africans, unadhani unakuja kutibu na kutatua tatizo lililopo Simba kwa upande wa wachezaji?
Kwanza napongeza sana viongozi wangu, napongeza mwekezaji wetu, anajitahidi kwa hali na mali, sababu ule mwalimu sio mchezo mchezo, ni mwalimu wa kiwango cha hali ya juu kutuletea sisi. Hasa mimi mzee wa mipasi milioni, napenda sana mipasi mipasi. Yule mwalimu ni mwalimu mzuri. Sasa hapa tu kwenye wenyewe atakayefanya nao kazi, wale wachezaji atakayefanya naye kazi.
Ila mtani ashamtwanga yule kwenye fainali.
Nani? Alimtwanga.
1-0.
Kombe akabeba nani sasa?
Yeye.
Akabeba yeye. Sasa nani kamtwanga mwenzake? Yaani mimi nikutwange alafu kombe hujabeba useme umenitwanga? Hapana. Yule ni kocha ambaye anaelewa mpira unachezwa vizuri. Unajua mashindano makubwa makubwa ya kimataifa unaangalia ucheze kwa staili gani? Haya, wamemtwanga, wamekwenda kwenye matuta, yeye kanyanyua kwapa. Ndio football jinsi ilivyo. Mashindano unakwenda sana kwenye mbinu. Hata sisi kuna wakati tulikuwa tunacheza sana mpira pasi nyingi, nakumbuka tucheza na Vita ile, tukacheza tukaongoza ball position ya kumwaga, mpira umeisha, tumechezea mkono na Vita. Kwa hiyo mashindano nayo yanakwenda kwa timing. Huwezi kukurupuka. Ukikurupuka ndio vile unachezea miguu ya bajaji, unarudi nyumbani basi.
Kwa kumbe hata ile ya Robertinho ni bora, mnapata matokeo lakini papato papato.
Inategemea. Robertinho alikuwa ni mwalimu wetu, lakini makocha huwa wanaletwa afu baadaye wanakuwa wanafungishiwa vilabu.
Bora tukubali ile matokeo mnapata lakini papato papato ilikuwa ina afadhali, inapunguza maumivu.
Unaangalia kwa sababu mtani tangu nikutane naye mimi hii miaka karibuni hajawahi, kwa mfano kama kocha wangu Robertinho alikuwa kama ameleta ziaka fulani. Muda mwingi wachezaji walikuwa wanakabia macho wanawaangalia. Sababu zake alikuwa mzito sana kuzifanya, kama vile kama amekunywa gundi. Nafikiri viongozi wetu wakafanya maamuzi sahihi kumtoa, sasa hivi amelileta ili kocha, na nasikia tulikuwa tunachuana chuana na Arsenal, lakini nashukuru Mizali kaja hapa kwetu Simba Sports. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nawashukuru sana viongozi wangu kuniletea mwalimu wa mpira. Kwa hiyo na imani kabisa kwa mwalimu tuliokuwa naye na hapa tunapoelekea elekea na wachezaji wangu, sijui wakikaa wenyewe na yeye mwenyewe nafikiri anaelewa, kwa vile ni mwalimu wa mpira, anajua wajenge wachezaji kwa staili gani. Inshallah tutafika mbali, kwa sababu mashindano ndo tunaendelea nayo. Tukitoka hapa tunakwenda zetu Botswana. Ni timing tunasikia na kama unavyoona kila kundi zinatoka timu mbili. Kwa hiyo papatu papatu, at least hata tukishika nafasi ya pili kama Mungu akijalia ya kwanza, basi katika kundi letu. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu aliyotupa ili hapa tumepata sare japo lupasu. Na ni mchezo wa mpira, ni mchezo wa makosa. Tunaweza tukaenda kwao wakijipindua na sisi tunaweza vile tukapata matokeo sahihi. Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.